Iqra FM.
نسوة من الحضرة القدسية، وأخذ المخاض فوقته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا. مرحبا مرحبا.
Mlizopangiwa. Kitu ambacho kimetukusanya hapa ni kufanya maulidi kwa muktasar ya kumpongeza Mheshimiwa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali Mbwana kwa safari yake ya kwenda Uingereza na kuweza kurudi. Na kula Uingereza sio kama alikwenda kuuza na kununua, amekwenda Uingereza kwa sababu ya dini, na ndo wale baadhi ya watu wakapata kusema kwamba ni mufti wa kipekee katika Tanzania yetu kuweza kupatikana. Ametoka Tanzania amekwenda Uingereza kueneza kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wale ambao tulikuwa tukifuatilia katika mitandao tulikuwa tukiona mufti alikuwa na darsa mukhtalifa katika sehemu tofauti tofauti, katika pahala tofauti. Mufti alikuwa na darsa akizungumza kunako maslahi ya ummatul islamia. Sasa mafundisho ya Uislamu yanasemaje? Kunako mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, je, atakuwa sawa sawa na yule aliyobaki pale? Alimamu Shafi'i rahimahullah, moja ya wanachuoni wakubwa sana katika wale aimmatul arba'a, anasema kwamba moja maneno yake katika Diwanu Shafi'ia ambapo kuna shairi anasema kwamba safir tajidu iwadan amman tufariquhu, safir, safiri wewe, tajidu iwadan amman tufariquhu, utapata badala ya wale unaotofautiana nao. Kivipi? Yani wao uliokwenda kule Uingereza hawezi kuwa sawa sawa uko Tanzania, ndo maana yake. Yani kule mufti ameenda kutoa kalima, pia kuna vitu vingi naye amejifunza tofauti angelikuwa abaki kwa Tanzania hapa hapa. Akasema wansab, pata shida, fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, siku zote ladha ya maisha ipo katika kupata tabu, ndio upate ladha ya maisha. Waswahili wakasema mchumia juani hulia wapi? Kivulini. Alimamu Shafi akasema kwamba inni raaitu uqufa almai yufsiduhu, mimi kama Shafia nimeona siku zote maji yanapokuwa yamesimama sehemu moja huwa yanaharibika. Kinyume chake ni mufti alikuwa Tanzania kila siku, ingekuwa ndo Tanzania tu, shafahamiana hapo. Yufsiduhu insala twaba, lakini yale maji yale ikiwa atakuwa anatembea mara zote huwa ni vizuri. Kwa kule mufti kutoka zake Tanzania kwenda nje ya Tanzania, ndio ile Imam Shafi anasema insala twaba, ikiwa maji yatakuwa yanatembea huwa yanakuwa nini mazuri mara zote. Hata kwenye fiqh kuna hukumu yake, maji yalotwama na maji yanafanya nini yanayotembea. Akasema kwamba al-asadu, unavyomuona simba, laula firaqul ghaba maftarasat, simba asingetofautiana na pori, yani kutoka hapa kwenda pori lingine, kutoka pori hili kwenda pori lingine, asingewinda. Simba asingetoka hapa kwenda pahala pengine kusumbuka, asingewinda na asingepata chakula. Kwa hiyo mufti kutoka hapa kwenda kule ndio mafanikio. Imam Shafi ni mwanafalsafa mkubwa sana, kasema neno karne, lakini leo inadumu. Akasema wasahmu, unavyoona ule mshale ule, laula firaqul qaus lam yasib. Akasema ule mshale unavyouona, lau sio kutofautiana na upinde usingepata.
Yaani kama una mshale umeshika hapa tu wewe, huachii, utapata unachokitaka, huwezi ukapata. Kwa hiyo mufti kutoka hapa kwenda kule ndio kupata kwake. Sasa tumeshafahamiana Alimamu Shafi. Sasa vitu kama hivi lazima tuvizingatie na tuone ni vitu vikubwa sana. Aliyosema maneno haya ni mwanachuoni mkubwa sana. Mimi nikome hapa sasa kuzungumza sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina Mzehe Omari Kamela, kwa cheo ni mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Mwanza. Mimi ndiyo mwakilishi wa wazee katika wilaya zote 7 za Mwanza. Kilichopo mbele yetu, shukrani kubwa kwa kijana wetu ambaye ni shehe wa mkoa, Shehe Kabeke, kwa swala aliyolifanya hili. Ametukumbusha sisi wazee tulikotoka. Kila jambo lolote lile, kiongozi wa dini akiwa anaendelea kufika katika miji ambayo kama tulivyoweza alivyoeleza kufika mpaka London, ni jambo kwa kweli la kushukuru na la kumpongeza sana. Na hilo jambo ni tango la asili. Atokiwa na kijana wako amekwenda sehemu fulani akafika amefanya jambo zuri, anaporudi lazima mtangulize mbele, msomee dua, kama vitu tulivyomsomea dua mufti wetu shehe wetu mufti wa Tanzania, Shehe Zuberi, mambo aliyoweza kufanya alipofika kutuwakilisha Tanzania ni jambo kwa kweli la kujisifu, haswa sisi wazee, kwa karne iliyofikia kama hiyo. Kweli pamoja na mashehe, mamufti wamepita wengi, kila mmoja afanye kwa uwezo wake, lakini kijana wetu mpaka amefikia hatua kuwakilisha, amewakilisha na wale waliokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hili jambo tumeishukuru sana, na wazee wa Mwanza wilaya zote 6 ambaye mimi nawakilisha wilaya 7, ambaye mzee wao nawakilisha mimi mwenyekiti wao Omari Kamela, kwa kweli wameniambia kuwa swala hili lifike kwenye vyombo na kumshukuru, na tunamuombea Mwenyezi Mungu amjalie, na sisi wazee wake tunamuombea dua aendelee.
Kwa majina anaitwa Zainab Haruna Alfan, ni katibu wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania kwa mkoa wa Mwanza. Leo tumekutana hapa baada ya swala la asir Masjid Sheikh Abubakar Zubeir BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa ajili ya Maulid, na maulidi hiyo kimsingi ni kwa ajili ya kumpongeza Mufti kwa ziara yake aliyoifanya katika nchi ya Uingereza siku chache zilizopita. Tunashukuru kwanza kwa kuandaliwa maulidi hii na shehe wetu wa mkoa, kwa sababu amekuwa ni kamanda mzuri katika kutuwezesha katika majambo mbalimbali. Kwetu ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tumelihitaji nyakati zote, na tunapenda kuendelea kufanya katika yale yote ambayo ni mema, kwa sababu tunatakiwa kuyasifu yanayofanywa yakiwa mema, tunatakiwa kuyapongeza yale yote yanayokuwa mema. Kufanya ziara ni katika jambo la kusoma. Kwa hiyo Mufti alichokifanya ametekeleza yale yote yaliyotangulia kufanywa na maulama na watu wengine wengi waliofanya watukufu wa daraja. Kwa kutambua hilo na yeye ametekeleza, lakini ni jambo ambalo limewafanya watu wengine watambue kwamba kutembea ni kujifunza, na ukijifunza ni kheri katika kheri mbalimbali, kwa sababu katika majambo ya mwanzo kabisa tuliohusiwa katika Uislamu basi ni kusoma. Sasa tumeweza kupata fursa kama hizo, fursa za kufunguliwa milango ya kielimu, tumeweza kupata fursa ya kutambulika katika nje ya mipaka yetu ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tumetambulika katika dunia. Kwa hiyo kwetu hiyo ni kheri na ni salama, lakini ni mwanzo wa neema moja ama nyingi katika nyingi zinazotambulika. Kwa hilo kwetu sisi Mufti tunamwombea kheri, tunamwombea maisha marefu, tunamwombea afya njema, aendelee kutekeleza mengi mengi mazuri yatakayoweza kutusaidia katika majambo yetu.
Kwa jina naitwa Ustaz Hanafi Shabani Isa, ni imamu wa Masjidi Mufti Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana, ambapo katika msikiti huu ndio imefanyika maulidi rasmi au maulidi maalum ya kumpongeza kiongozi wetu mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa safari yake nzito na kubwa aliyoifanya kwenda nchini London kwa ajili ya kupeleka matatizo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo zipo katika Uislamu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulifanya hili ambayo imeambatana na dua maalum ambayo ilikuwa ni kuiombea Tanzania, lakini pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuwaombea Waislamu wote na wanajamii wote kwa neema ya sisi kuwa Waislamu. Lakini pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufanyika dua hii, kwa sababu imefanyika dua ambayo imeonyesha ile safari nzima ya Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Kwa sisi tunashukuru sana na tunampongeza kwa jambo hilo alilofanya, na tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie umri ambao ni mrefu na umri ambao unatija na sisi Waislamu kwa ujumla insha Allah.
Iqra FM.